Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola ametoa muda wa mwezi mmoja kwa idara ya uhamiaji hapa nchini kuhakikisha inawakamata madalali wote wanaoingiza wahamiaji haramu hapa nchini. Taarifa hii inafafanuliwa zaidi na Elkunda Matero.
Waziri Lugola ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na viongozi wa usalama wa nchi wanachama wa Afrika Mashariki na Afrika katika kujadili kuhusu changamoto ya wahamiaji haramu.
Lazima tupambane na uhamiaji haramu. Na uhamiaji haramu huu ni miongoni mwa makosa ambayo yanavuka mipaka na ni makosa ya jinai. Uhamiaji haramu unahusisha watu wenye fedha, unahusisha madalali katika hizi nchi. Kwa hiyo unapohusisha madalali, wakati mwingine katika nchi yetu kuna madalali ambao ndio wanawapokea hawa watu, wanawahifadhi, wanawasaidia namna ya kusafiri kwenda maeneo ambayo wanakwenda.
Kwa upande wao, wawakilishi kutoka nchi ya Kenya na Ethiopia wamesema kuwa juhudi za pamoja zinahitajika kufanyika ili kutatua changamoto ya wahamiaji haramu katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Our three countries suffer comparatively.
Ni vyema kuungana pamoja katika kuhakikisha kuwa suala la wahamiaji haramu linaisha, maana limegharimu idadi kubwa ya maisha ya watu.
Since Ethiopia has become one of the major sources and
Serikali ya Ethiopia imekuwa ikilaumiwa sana, lakini sisi pia tunafanya jitihada za kuwarejesha nyumbani wahamiaji wanaokamatwa na ni mkakati wa kitaifa.